Wengine tuko na Lea hapa.
Deputy President, Governor wetu Ole Tunai. Enda supa. Kaji taa toonkarn Nakwai. Naa likishilia pararanyaka kulo lootunai kulo.
Anaitwa Jambo Kenya na mheshimiwa
Kuonyesha mwalimu mkuu wa shule hii.
Tuko na watoto karibu 835, wasichana 419
How old is the school?
na shule hii affordable kwa hawa watoto ili tusiweze kupoteza watoto na Mungu awabariki.
Endeba. Asante.
Asante sana hii maoni na sisi wote tukashikania, na tunakuomba Your Excellency
Ashe tenkaraki ore nominee 001 naa oltung'ani oibung'a yiok naa ikijoki ake nominee 001 ashe amu kitooshoko ng'ole aitanyamal ajoki ou enewueji. Na naibu wa rais, sina mengi, mimi nashukuru.
Hii maneno ya BBI imekuja na tunaunga mkono 100%. Kwa sababu ile tsunami tulikuwa tunaambiwa sijui prime minister, sijui nani, kutakuwa na prime minister ambao jina ni kubadilisha tu kutoka kwa majority leader of National Assembly kuwa prime minister. Kwa hivyo saa hizi tutapitisha next week Duale akuwe the right honorable prime minister of the Republic of Kenya, the third prime minister of the Republic of Kenya. Kwa hivyo tunamshukuru baba kwa kuhakikisha mfugaji mmoja amekuwa prime minister wakati wetu. Kwa hivyo baba, asante. Na baba, ukitaka hiyo kiti ya prime minister, please kwenda Kibera, malizana na Imran Okoth na Mariga, shindana nao, ukuwe mbunge. Hiyo ndio BBI inasema. Baada ya kuwa mbunge, uongee na naibu wa rais William Ruto ambao atakuwa president wakati huo, akuappoint ukuwe prime minister. Na akisha kukuappoint is not yet finished. It's not done. In the unlikely event that William Ruto will appoint you, you will have nominee 001 to vet you in parliament and disappoint you. Kwa sababu hatuwezani na mambo ya tinga bila mafuta, sisi hapana. Hata kama juzi iliwekwa mafuta kidogo, mimi nita drain oil. Hakuna maneno kama hiyo.
Kenya ina matatizo mengi sana ya kiuchumi, na iwapo hii BBI ambayo tumeilaunch juzi, sisi kama wabunge tuko tayari kuipitisha hata kama ni wiki ijayo ikiletwa. Hakuna haja ya kupeleka referendum ati mtumie bilioni 20. Kama muko na bilioni 20, hiyo bilioni 20 muitumie kujenga Ewaso Nyiro Secondary School hapa, hao Wamasai wasomee hapo. Lakini hatuko tayari kuchukua shilingi bilioni 20 eti kuweka kwa referendum, na ilhali sisi kama wabunge tunalipwa mshahara ya kutosha ya kufanya kazi hiyo. And I want to tell our friends in ODM that they should stop advancing the ills of violence, the ills of seclusion, the ills that BBI is perceived to come to cure. Sababu wewe ukianza kuleta kusema kwamba hii BBI mpaka tufate njia hii, mpaka tufate njia hiyo, na ili hali BBI yenyewe imekuja kusuluhisha maovu ambayo nyinyi mmezaa katika hii nchi. Kwa hivyo wao waache ubinafsi, sisi viongozi wote, at least for the first time, let us be selfless and provide leadership to the people of this country. Mimi nimeona.
It is not necessary for us to threaten anybody. Threats, intimidation, blackmail, bravado is not necessary. We want together, through consensus, agree on the implementation of the BBI report. Many institutions will participate in actualizing what Kenyans said in the BBI report. We must respect all institutions as we are people who respect the rule of law.
We must accept and submit ourselves to the rule of law, to our constitution, to all the institutions that have been set up by our constitution, so that the BBI report, all institutions, commissions will implement sections of the report. Government, ministries, and departments will implement sections of the report that require policy, that require implementation. Parliament will implement sections of the report that require changes to the laws or new laws. Parliament will implement sections of the report that require constitutional changes. And if necessary, the people will implement the sections of the report through a referendum if there is need for a referendum. Let us not threaten one another. Let us agree. It is not necessary for us to have us versus them contest. Let us for once agree that we can do this together as Kenyans. This we can do in the shortest time possible. Therefore, I want to ask our friends, I want to ask leaders from across the political divide so that we can do this as was suggested by the president, that we do this together through consensus, and we have the capacity to assemble the necessary capacities, knowledge, expertise to do this through consensus together. Sisi tuko tayari kama Wakenya, tutafanya referendum, hakuna shida. Ile kitu hatutaki ni ugomvi na mashindano na ubabe.
Juzi tulilaunch BBI na sisi tunashukuru Mungu. Tumekuwa tukisema sisi ni watu ambao tuna support hii BBI. Tulisema before even ikuje. Ile tu kitu, naibu wa rais, ambayo nimeona wale ambao walikuwa wanaunda hiyo BBI hawakuona sana ni historical injustices. Kwa sababu sisi kama pahali nakuanga, mimi natoka Narok County huko mwisho, na kwa sababu hii bill bado tu inaangaliwa, lazima iwekwe historical injustices so that Wamasai wapate haki yao pia. Na nakuambia 2022 kuanzia Thursday, Friday last week, nimeona light at the end of the tunnel. Nimeona kuna Mungu ako mbele yetu na nimeona malaika ya Mungu akituendesha. Karibu Narok, hapa ni kwako kila siku, na sisi tunakuunga mkono 100%. Asante.
Viongozi wamechangia mambo ya BBI, na mimi, Your Excellency, vile tulienda ikazinduliwa na tukaangalia na tukasoma, tunafurahia proposals ambaye ziko hapo. Kwanza mimi nikiwa governor, ile proposal ya kuongeza ile equitable share kutoka 15% to 35, between 35 to 45, tunaunga mkono kwa sababu resources inakuja katika mashinani. Lakini zaidi, Your Excellency, ni kwamba sasa wards itakuwa centers of development katika nchi hii. Proposal ya BBI ni kwamba MCA atakuwa anapata sasa pesa ambaye anagawa katika ward yake kama zile za CDF. Kwa hivyo hiyo ndio kitu tunataka, maendeleo iende katika mashinani, na mimi najua ya kwamba itafanya sisi wote tuende mbele.
Hii BBI hata mimi nashindwa ni kitu gani nazungushwa. Ile kitu tungefuata ya maana ni kuhakikisha watu wa ODM wako na discipline, kwa sababu kila kitu isipoenda pande yao wanakuwa ni shida. Wanasema sometimes judiciary si mzuri, wanapiga. Wanapiga saa ingine wanasema wabunge si wazuri, wanapiga. Kila kitu wakishindwa uchaguzi wanapiga. Ile kitu ingewekwa kwa BBI ni kuambia hawa wakishindwa wakubali. Full stop. Hakuna mambo mengine tunataka. Sisi tuko tayari kwenda kwa uchaguzi. Na mimi nasema hivi, ninashukuru sana nikizungumza kwa rais wangu wa tano kwa serikali ya Kenya ambaye yako hapa saa hii. Sasa hii ingine inaletwa ni ya nini? Wanaweka bomas, wanaenda kuhumiliate wewe, wanakufanya ate ukue kama wewe sio mtu, wanafanya matusi, wanafanya mambo mbaya. Wewe umevumilia na hiyo roho Mungu amekupea, kaa na hiyo roho. Wakutukane, Wakwambie nini? 2022 tunaondoka na wewe, hakuna mambo ingine. Kwani wewe ulitengenezea rais mstaafu Moi, wewe ndio uliamuka ukamsaidia siku ya mwisho YK, tukiwa pamoja na wewe, akapanda akakuwa president. Ukapanga iliyokuja baadaye ukapangia Raila Odinga. Kiti yako ilikuwa ya prime minister, yake ilikuwa ya president. Aliposhindwa akanyang'anya wewe yako, ile kiti ilikuwa ni yako. Tena akapeleka wewe mbio, every minister akipeleka wewe unafaulu. Wakapeleka agriculture ikakuwa sawa, higher education wakakupeleka ikawa sawa, hata huko mbele ni sawa, ama si namna hiyo? Na waache kusumbua sisi ate kurukaruka. Wanaanza sasa kusema hawataki katiba, ate constitution hii ni mbaya. Wanaanza kusema wale wasimamia uchaguzi ni wabaya. Kwani kila siku ni kuhamisha? Unaoa bibi unatupa, unaoa bibi unatupa. Ukitupa bibi tano ni bibi mbaya ama ni wewe mbaya? Si wewe ndio mbaya? Hii mtu ndoto yake amefika menopause politically, aende nyumbani, tutapea pesa ya wazee, akae huko na kina kamanda. Si namna hiyo?
Kuna marafiki wetu wa mrengo mwingine wanatuambia people must decide. I want to tell you, you are living in the past because hii mambo ya BBI, people decided for one year. So kitambo unatuambia wananchi waamue, walishaamua. Jambo lingine wanatuambia tupige ukarabati hii kitu, hakuna ukarabati. Mtoto amezaliwa, wakati mtoto ako kwa tumbo mpaka azaliwe, hakuna ukarabati. Hii kitu tunahitaji kule Senate, tukuje tuweke vile wananchi walikuwa wanataka, tupitishe mambo ikwishe. Hiyo fitina ingine hiyo hiyo hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Nimeisoma, nimeielewa, na kwa kweli iko na maneno mazuri pale ndani ya kupeleka Kenya mbele. Na ukijaribu kuona kama kuna jambo geni kwa ile mambo mengi imeandikwa pale, mimi naona mambo mageni ni mawili peke yake. Maneno ya kuintroduce Prime Minister na ile ya kuintroduce ofisi ya official opposition, leader of official opposition. Na hiyo mbili, kulingana na ile mapendekezo ya BBI, hiyo ni kazi tunaweza maliza one afternoon pale parliament. Na ninaweka swali ile ya which ones are the ayes, which ones are the nays, tunamaliza within 2 minutes, imeisha kama vile ilivyo. Ile mambo ingine yote ni mambo ya kutatuliwa kupitia legislation, hiyo tutafanya bungeni. Ingine ni ya kutatuliwa kupitia utekelezaji wa sera ama policy, ministries watafanya hiyo. Lakini nikisikia watu wanasema mambo ya referendum, kidogo hata ninaanza kujishuku mimi kama mwanasheria, ninasema kwani ni wapi si kusoma hii katiba, hii kitu vizuri, hii BBI? Kwa sababu kwa kusoma kwangu sijaona swala lolote ambalo linakuwa jambo la referendum. There is no question in the form of the BBI as it is which calls for a referendum. And in the event, kwa sababu we want those talking about referendum, labda watuelimishe, watuambie ni jambo gani hili ambaye hatujaiona ambaye inaitisha referendum, na kama iko, tuko tayari kuisikiza, kuiangalia, na kama inahitaji referendum, sawa sawa. Ilhali tu najua wana Kenya saa hizi mambo yao ya priority sio referendum, sio kutumia pesa nyingi zaidi kupiga kura hapa kusema referendum. Na kama ni swala la referendum, labda wabadilishe hiyo maneno ya prime minister na ya office of the official opposition to frame it in another way. Lakini sasa BBI vile ilivyo ni jambo ambalo tunaikubali sisi wote, mambo rahisi ambayo tunamalizia bungeni, mambo rahisi ambayo itamaliziwa kupitia policy, na ninataka kuomba tuweze kuungana pamoja. Wale wenzetu sasa, hakuna swala la kutugawanya. Si hao ndio walikuwa wanaimba wimbo ya BBI? Na sasa sisi tumekubali, basi tuungane pamoja na tupeleke Kenya mbele.
Hii mnyama BBI kumbe tunaweza kaa naye kwa nyumba. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono 100%.
Na hii maneno yote ambayo mmeyasikia, hii maneno tuliongea tukaambiwa kutakuwa na tsunami. Mimi nimesoma hiyo, sikuona tsunami. Tukaambiwa kutakuwa viti, nimesoma sioni. Kwa hivyo hiyo kitu najua wajumbe wenu watailete huku na nyinyi musome muelewe. Hakuna maneno mengi iko pale. Hiyo maneno yote tutaimalizia bunge, kwa sababu tumesoma, tumeona hakuna anything that requires a referendum. Na ikiwa iko, tunaambia wale wa upande ule mwingine watuonyeshe ni gani, na tutakuja tujadiliane, tuongee, kwa sababu president wetu alisema hii BBI ni ya kuunganisha Wakenya. Kwa hivyo sisi hatutaki vita, ile hatuelewani, najua tutayaleta kwa meza, tuongee, tuelewane, tuende safari moja. Na mimi najua tu hiyo maneno yote tutamalizia bunge.